Iko Nini. So kaa kuna kitu moja ile mujuaga ni like one of my worst qualities is sometimes I get too comfortable, and because I get too comfortable, I got kicked out of the digital media group ya State House. Yes, I got too comfortable because hii ndio kitu ili happen. Kuna msee alikuwa na join the team, na vile mtu alikuwa na join the team nikasema that since hizi story zetu saa zingine tukitaka kuedit, especially where the president has gone, we need that high quality video. Wacha ni get like one of the editors abaki amejoin your group ya State House, najua. So back in the days before vitu zibadilike, I don't know what ili change, ilikuwa unaweza add mtu. So mi niliaddiwa tu randomly, alafu hivyo sitasema kaa nishai add mtu. So nika add mtu, alafu nikatumia message jo na head of digital wa State House, akaniuliza, Who are you and who is that that you just added?" So mi vile niliamka, 'cause I think niliadd mtu like Sunday night. So mi naamka Monday, alafu nacheki hii message jo, alafu nacheki jo ni State House, head of digital, State House. So nikafikiria, nikafikiria, nikasema kabla ni add mtu, wacha nipigie mtu mwingine ule hufanya content yake ikuagi like critical, ha criticize gava kama mimi. Wacha nimdungie. Nikamdungia, nikamwambia, "Niaje buda jo, nimeulizwa mi ni nani and what I does, so niseme ukweli ama niseme ukweli?" Yeye akaniambia, "Iko Nini, sema ukweli, gava ijali hata ukicriticize gava, inataka watu kama wewe, watu wanaiambia ukweli so that they have the full picture." Mi na ujinga yangu kasema, "Yeah, this is blah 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 from Iko Nini Podcast and this is our new reporter," and kwa nataka kusema is our new editor, kusema new reporter and hivyo. Alafu nikaenda nikasahau hii story yote, kusikumbuka hii ni Sunday night, nimeulizwa Monday, mi nikasahau story. Full focus ilikuwa kwa timu kubwa inaitwa Arsenal. So Arsenal ka aggregate kashafika 5-1. Nikaamua like, wacha niende kwa ile group nicheki kuna video fulani sisi nataka kubonga juu ya Kasongo. Wacha niingie pale nitafute kaa kuna video, kwa sababu ikaga video zingine top quality hapo. Jo kwenda pale jo naona head of digital media of State House has removed you. Head of digital has removed ira ya ingine pia nilikuja nayo. Hiyo pia ilisharushwa kajitombe haraka haraka. So sisi wote saa hizi wawili tuko area fulani inaitwa Kaji. So siwahi danganyika ati, "Oh, the government wants a contrary opinion." Hakuna kitu kama hiyo. But I got too comfortable because kumbuka mi na Ian tulishiaga State House, tukaamua tusirecord that building that was being renovated. We recorded it. So I think that's the time that Udem aliput kwa radar yake. So as soon as hii ile happen, nikarushwa nje. But what happens, the last video ile nilipata from hiyo group ndio nataka kuitumia 'cause of course kuna vile jana Ruto alihost watoi wa hizi mastori za madrama festival pale nini, but even yesterday as vile alikuwa na host bado aliamua kuattack ubuda anaitwa Cleophas Malala. And I think that as the government, the thing they've come up with is to call him that one word that everyone hates. Ofiti, at least the word is not a word that the average Kenyan on the street understands what he means. So siku hizi since Cleophas Malala alikuwa anafanya play na watoi, waliamua kumuita hii jina. Acha tusikize.
We must equally protect all our children from pedophiles, from drug.
Wameamua kumuita pedo. Na kuitwa pedo jo ni disrespectful jo. Especially kama wewe si pedo jo, unaitwa jo ka pedo hivi jo. So hii play vile ili happen majuzi, ama hiyo jana State House, bado alisema vile watu wana need kuprotectiwa, akasema vile politics I need kuwa involved kwa hii story. But sasa pia the Kenya watu wao organize hizo ma festival wamesema from now henceforth kutakuwa na strict rules, and in these strict rules no one, like no non-teachers are going to be allowed to be involved in any way. So this is very interesting because I know there's a lot of people who are non-teachers who try to help these kids, because no one is out to just criticize the government. We're trying to just make good art, najua. So I think kitu ina happen sasa, naweza taka kujua 'cause ka siko wrong, msee kama Merix pia anajulikana kwa story za kunini, anajulikana kwa story za kuandika plays, and I think he's a doctor full time, so a part time.
mse wa kuteach, but sasa wamesema no non teachers, and all this is courtesy of someone criticizing Kasongo. Acheki. And mi mwenyewe simecheki jo, nisharushwa out of the digital group, so I'm out here mpaka nashindwa ama ningedanganyana, which media house are you from? Nibaki nimesema I am from T. Okay, whatever. So out to the next story. Hii story nilibonga juu yake kwa clip ya ilikuwa ni Wednesday asubuhi, so kama ukuicheki maybe enda uicheck out. Nilikuwa nabonga juu mother. Kuna mother fulani yule alikuwa anakuwa vetted, anaitwa Hannah Cheptumo. She was being vetted for the CS for gender, and she's the lady who said that according to yeye gender violence ama femicide will happen juu mademu wana depend on maboy. Unacheki. Alafu through yeye nikapatia an example ya mse kama Ufala, alikuwa anaitwa nani? Ufala saizi iko somewhere in hell. Damn, jina yake inanipotelea. Nikapatia na example ya umse alikuwa anaitwa nani? Izeni jo, jina imenipotelea. Hey, oh, Jonathan Moi. Bae nikapatia na vile example ya Jonathan Moi alikataliwa, alafu akaenda pakiwa violent. Nacheki. Udem alimkataa, alikuwa like just some random white girl, so it was nothing about yeye, that girl depending on him. And I ended up talking about how according to mimi, history ya gender violence, mafemicide inakuwaga a power thing. That's why it's very hard for you to hear that a politician's daughter has been attacked na lover wake. Ni very hard kusikia. If that happens itakuwa ngumu. Why? Because wasee wanajua there'll be instant consequences. Nacheki. Like daughter wa Kasongo yoyote, one of those daughters akianza kudate anyone, she's like 99% safe, cause femicide na domestic violence inakuwaga ni a power thing. As soon as dem yuko powerful enough for umse kufeel consequences, men will control their anger. So if this is something that you can control in certain instances and you can control in other instances, it means it's a power thing. And alafu kitu moja ile nilikuwa nasema, shida ya Kenya ni hakunaga real consequences juu ya vitu kama hizi. Cause to mimi there's all this reality TV that we see, keeping up with who, keeping up with who. What if tulikuwa tuna keep up with hawa wase wamecommit femicide, alafu we see the charges, we see how they end up getting jailed. Tuna interview huyu akiwa kwa first day ya jela yake, tuna interview huyu akiwa kwa the 20th year, mwingine akiwa kwa the 30th year, and that becomes like part of like every day tunajuaga like if you do these things you're going to face consequences. What would happen is automatically you'd see such cases going down. And because we come in a society where, if we are to be honest, for a very long time, hii society, like domestic violence ilikuwa like normalized. Nakumbuka tukiwa watoi, for example, I used to look at my scenario and our scenario was different. Unajua the fact that mother hakuwa na, yani buda hakuwa anachapa mother, ilikuwa like it's out of the norm, because ilikuwa kwa hii hao unajua ule chapwa, kwa yule uchapwa, ule anti yako uchapwa, ule nani uchapwa, na hizi raha zote zinatembea like real man, unacheki ziko hapo. And eventually you grow up and you start understanding that hizi vitu zinaitwangwa like marriages, relationships, hazikuwagi, it's not a bed of roses. But apart from that, not even being a bed of roses, one of the things ile mi nimekam kuembrace fully is the idea of rejection. And I feel like as every man, if every man that is anaweza embrace the idea of rejection, the idea that you can approach someone and they're like, no, I'm not interested, it would be a very good like scenario, ama a very good is it situation, eh? 'Cause kilo happenigi kuna hizi mafala ubelieve, since niko na hii, kwani udem ananikataa? Since niko na hii, kwani udem ananikataa? Alafu fala fulani ile dem hajamuitisha kitu, anaenda na spend do yake kwa huyo dem, anapatia huyo dem, huyo dem akikataa inachukua ka disrespect, inaweza mchapa. Dem akikubali alafu akatae the advances za ngono, anza baki amenini. Iko Nini. So vile unacheki jo, kuna vile Arsenal ilishinda na pia sisi tunataka ushinde. So kama we ni moja wale wase walibaki wame bet on which team was to qualify to the next round, baki umetuma like your player ID kwa hii namba 0721 671,000, alafu unaweza end up umetujoin leo jioni ile time tutakuwa tukido the Iko Nini live podcast recording. Lakini hata ukimiss out on that, usisahau jo, saizi kuna vile tunawapatia vitu kibao courtesy of Linebet. Cheki jo hiyo jo, yeah, huh? Cheki kitu ya nguvu courtesy of Linebet. Alafu nini tena jo, kuna cheki hapa kuna power bank, power bank moja ya nguvu kabisa. Unacheki kuna vile Kuna Android hapo, alafu pia kawe ni mse wa iPhone hivi, kuna nini ya Lightning hapo. So hii baki umejishindia, and all you have to do ni kuingia pale kwa linebet.com, tumia ni promo code ni MWAF, MWAF, alafu una stand a chance ya kujishindia hizi vitu jo. Cheki hoodie jo, hoodie ya nguvu kabisa. Cheki hoodie, yeah, Linebet for that cold season. Ulicheki vile watu wa weather walisema kunaenda kuwa baridi kiasi, so unaweza baki umechukua hiyo. Alafu pia kama kawa ni mse kama Rapcha, unaogopa juu ya size ya kichwa, unaweza baki umechukulia hiyo. Alafu pia kuna t-shirts za kujishindia. So kuna vitu kibao jo. Kuna nini tena hapa jo? Cheki hijo. Ui, ona jo, kitu ya nguvu kabisa. Na hizi zote ni courtesy of Linebet na ni simple kabisa. Ingia linebet.com, baki umetumia promo code MWAF. Iko Nini. So nilifurahia sana kucheki The Standard, because The Standard walikuwa wamebonga juu ya huu mother. Alafu hiyo ni the headline ya leo April 17th. Alafu ilikuwa ni unfit but approved. Parliament has lived up to its tag of being the executive's laundromat. While the legislators had serious concerns about several cabinet appointees, they chose to look the other way and rubber stamp President William Ruto's choices. There were murmurs and protests, and all that now stands between the new team and the office is a swearing-in ceremony to be announced soon. So, tumeleta madha kama huyu enda. Kitu hii inanikumbusha, ni tushasikiaga hizi rumors, siwezi taja, but we've had the rumors of some of these famous celebrities who've been in abusive relationships and been beaten, and some of them are educated kabisa, wako na degree, wako na nini, and right now they're either divorced ama still in such nini. Watu kama ndio na approach higi, unajua someone who's gone through that sort of violence will be more, unajua atakuwa na more empathy than mother kama huyu. Mother kama huyu unaweza pata pia ashaipitiaga hizo story zote, but anazijustify that ni story na depending on. Si wote. Moja, I'll keep repeating this, like every dude ule amekuwa out there akitry kukatia madem, na anatry kukatia madem in a society where umekubaliwa kukatia madem, ashai spend on dem na hakugonga. Unajua, that's standard. And if you're the sort of person una believe just cause umetuma fare lazima upewe, just cause umefanya hivi lazima, ndio una end up ukijustify na mother kama huyu. So yes, huyu mother kuna vile ameenda up akiwa approved, and yes, it's a sad state of affairs, but still another sad state of affairs ni kuna hii report ilifanywa. I think originally the report itself ilifanywa na, was it Deutsche Welle ama ilifanywa na one of these international news companies, and the story was about nini, human like organ trafficking. And vile hii story ilifanyika, inakaa sasa ndio local media wameenda up wame grab, and vile local media wame grab, sasa tumeanza kucheki situations of how like people were being lied to that wapatiane organs zao, then wakipatiana organs zao kuna vile wanaenda pata hawalipwi. So and the sad thing about hii story yote, and I think this naenda kupatiana another reason why ilibidi nitolewe kwa ile group ya State House, is these things happen in the president's backyard. The president has NIS. NIS are supposed to know everything that's happening in this country. So if there is a bunch of operations happening, zile wanaenda kutolewa kidney, NIS should have known that. But of course, vile nawaambiaga jo, Kenya kunaga positive ethnicity. It's just the president that benefits from being followed by the tribe, but the tribe never benefits from the president being at the top. So wacha tusikize hii ni the report itself vile iko imeenda.
Why has Eldoret in Kenya become an international hotspot for organ trafficking?
There are very powerful people who may be involved. My life could be in danger.
Umesikia hiyo? Like, why has Eldoret become ile place ya organ trafficking? So we try to imagine, like LD, this is where the president is from, man. Like, this place should be a safe haven. Najua inafaa kuwa like huko hata crime haihappen vile ina happen hizi places zingine, but still hiyo swali lazima tuulize. Hata niulize tu tena.
Why has Eldoret in Kenya become an international hotspot for organ trafficking?
Yeah. So Citizen sasa walienda hapo wamejumpia hii story pia, alafu au walienda hapo waki interview like a few people who've been operated on, and ni sad cause unajua kitu kama organs, ukipatiana organs shida ni ikishatolewa you lose all your Bargaining power. Unacheki, una lose all your bargaining power. So kuna watu walikuwa wanakuwa interviewed na wanasema that yes, they were promised like 1.2 million, alafu after kupromisiwa 1.2 million, wakalipwa like 400K, alafu after kulipwa 400K wakaambiwa ile balance juu kuna place inaitwa Kaji, waendapo wameishi hapo kuitafuta, and that's where they are still waiting for that balance. And that's just sad to hear and sad to see. But these are the sort of things that I expect to still continue in this country. Why? They are going to continue because pia one thing that we've done with this country is we've made people believe that it does not matter how you make your money. The only thing that matters is you make your money, and it's not how it's supposed to be. Inafaa kuwa tunaambia wasee pia kuwa an honest living is something to be proud of. But now when you think about Kenya and you think about vitu kama like the president ni billionaire, na hii bilioni yake hatujuagi vile aliipataga. Tunaambiwaga aliuza kuku. Unauliza, ushaona kuku kutoka Sugoi wewe? 'Cause ndio usell kuku mpaka ukuwe billionaire. Hizo lazima zikuwe kuku mingi sana. But wacha tucheki part of the report from Citizen.
Our second visit to Segero village in Kipkenyo, the reality of young men suffering in silence comes to life. Sadly, it is not just about the body pain, but the stigma that has forced some of them to remain indoors, not ready to face the world.
Mi tu hata saa hii nakaa tu peke yangu, mi tu niko kivyangu.
This young man who requested for anonymity says for a year he has lived in pain and regret after he lost one of his kidneys.
Best yangu akaniambia ati iko biashara hivi na hivi na hivi. Mi naye nikakubali, akaniambia tutakupea 1.2, lakini mwishowe akanipea 400,000.
Macheki. So wanapatiana hizi story ya vile walikuwa wanafaa kulipwa 1.2 alafu wakalipwa 0.4. But I still insist for such a thing to happen like kwa stronghold ya the president is something I have a problem with. The same way I had a problem with the ile stories za education za kina Finland, but hizo maybe kuna vile walienda up wamezisolve internally, because dem kama Sitarus alienda up amedisappear from the face of the earth. I don't think she's in Kenya. Inakaa alienda up ameenda majuu, so akaamua kutulia, akaamua acha kupigana na mtu wetu, alafu akabaki ameachana kupigana na mtu wao. But that's the situation that we have in this country. So yeah, we're in this situation, and I guess siku hizi tunaita injecting, eh? Si tuendelea kuinject hata tukijipata jo tuko nje ya State House, tuko let us in, let us in. Iko Nini. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.